Wakati wote rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan alipokuwa anarejea akiwa majukwaani, ametumia sana wizara hii kueleza matamanio yake huku akiwa yaoni, na sasa juzi amemteua Mheshimiwa Ulega Abdullah ndio amepewa jukumu hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatamani kuona mabadiliko kwenye sekta hii pamoja na mipango na usimamizi wa dhati ili tupate manufaa ya mifugo, si tu Msomera bali ni nchi nzima. Kwa hili lichukuliwe kama jambo muhimu. Eneo hili la Msomera ndani ya serikali tumesema ndio itakuwa eneo la mfano kwa ufugaji wa kitaalamu na wa kibiashara. Hatuwezi kuliacha hivi hivi. Lazima tuwekee mazingira ya eneo hili kutambulika na kuonekana pia hata kwenye mifumo yetu. Lakini pia kila anayeratibu lazima ajue kwamba eneo hili linaratibiwa maalum kwa ni eneo la kimkakati kwenye ufugaji nchini. Nataka tulitumie wafugaji kutoka Mbeya kuja kujifunza, kutoka Lindi huko waje kujifunza. Kwa hiyo Wizara ya Mifugo pamoja na TAMISEMI, kaeni muone namna ambavyo mnaweza kuibana eneo hili mkaliratibu ili litoe manufaa zaidi kwa wafugaji wenyewe moja, serikali ya eneo Handeni, Kilindi, lakini na serikali kwa ujumla. Tukifanya hilo tutakuwa tunaringia kuwa na eneo ambalo kweli msisitizo wa ufugaji wa mifugo kitaalamu unazingatiwa. Baada ya kusema haya, sasa Msomera na programu zake, mbali ya kuwa Wizara ya Maliasili inaendelea kuratibu, lakini tunaikabidhi rasmi kwa serikali ya wilaya Handeni chini ya mkuu wa wilaya na halmashauri zote, serikali ya wilaya ya Kilindi chini ya halmashauri ya Kilindi na vitengo vyote vifanye kazi kwenye maeneo haya.
Nukta TV.